Ni tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa pindi habari mpya zinapowekwa kupitia hapa Toka Zamani TV. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tu follow huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia ya mkataba wa madini trilioni 4 yavuna trilioni 2 kodi maduhuli, vita Urusi Ukraine yaongeza mahitaji ya dhahabu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika 93 wapandikizwa figo Muhimbili Benjamin Mkapa. Jumla ya wagonjwa 93 wamepandikizwa figo nchini tangu kuanza kwa huduma hiyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Dar es Salaam na Benjamin Mkapa mkoani Dodoma. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania muombeleza Kibaki mpango amuaga, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia Royal Tour zawadi kwa Watanzania, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika maporomoko ya ua watano wakiwemo wanandoa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika chanjo polio nchi nzima sasa Mei 12, habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumamosi leo limeandika mfanyabiashara Tanzania wenzake kortini kwa mauaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumamosi ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni pete inavyozuia VVU kwa wanawake. Wataalamu wa afya waeleza inavyofanya kazi kuzuia virusi kutoka kwa mwanaume. Serikali yakiri kufahamu, yatoa maelekezo kwa taasisi. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika serikali yataka migodi kuajiri zaidi wazao, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumamosi leo limeandika kwa heri Kibaki. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika wakazi dawa jipanga upya kwa upepo wa panyarodi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mzee Kikala, nina watoto wengi kuzidi wakombolela, habari ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Lakini pia Mwananchi limeandika kibano kikali kwa wapigaji vinara, ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi siku hii leo umeandika Yanga vs Simba leo Jumamosi saa 11 jioni kwa Mkapa, ni show kali ya kuamua bingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni ripoti ya CAG, taasisi ya fichua ulaji wa trilioni 3.4, yataka serikali ichukue hatua. Zitto ahofia upigaji zaidi kuibuka. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe Jumamosi ya leo limeandika jela miaka 30 kuna jisi mtoto wa dada yake, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vita Russia Ukraine vyapaisha bei ya dhahabu soko la dunia, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Mo Dewji bilionea pekee East Africa, ripoti mpya utajiri Afrika, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Jeshi Stars JKT kibaruani, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Shaka asema Rais Samia anajali haki, mambo manne anayozingatia katika utawala wake yatajwa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika Kibaki aagwa Tanzania kuombeleza siku mbili, habari katika ukurasa wa 7. Makamu wa pili wa rais Zanzibar aagiza mabalozi wakuze diplomasia, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Jela miaka 30 kumbaka mtoto wa dada yake, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtanzania awa bilionea namba 1 Afrika Mashariki, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mariam Haji mjasiriamali anayeota kuanzisha shirika la kulea wazee, habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru Jumamosi leo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo. Bilioni 83 za tengwa bajeti madini ni kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ikiwa ni ongezeko la bilioni 17, yapanga kukusanya jumla ya bilioni 894.3. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vipaumbele bajeti ni kuongeza ukusanyaji wa maduhuli, kuongeza mchango wa pato la taifa, kuwezesha wachimbaji wadogo, kuhamasisha uwekezaji na tano ni ukaguzi wa shughuli za migodi. Habari kwa urefu zaidi ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika sera ya mifugo kuongeza pato la taifa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika sekta binafsi sasa kunufaika fedha za World Bank. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika liwalo na liwe, refa Ramadhani Kayoko, mashabiki 60,000, Juma Saido Moto, mastaa kuoga noti, Chama BM3 Mzuka Mo amaliza kazi, rekodi tangu mwaka 1965 zipo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Kumbuka ni dabi ya Kariakoo, mchezo kati ya Yanga na Simba, mchezo utakaopigwa saa 11 jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika vikosi vya timu zote mbili, upande wa Yanga ikiwa ni Diarra, Juma Kibwana, Dickson Job, Mwamnyeto Bangala, Moloko, Aucho, Mayele, Faisal Saido au Faridi, formation ikiwa ni 4-2-3-1. Wakati kwa upande wa Simba ni Manula, Kapombe, Shabalala, Inonga, Onyango, Mkude, Sako, Kanoti, Mugalu au Kagere, Chama, Morrison, formation ikiwa 4-2-3-1. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni piga hao mabosi Simba wavamia kambini usiku wafanya kikao kizito, Mayele wakabe wawezavyo nitatetema. Kumbuka ni kuelekea katika mchezo kati ya Yanga na Simba, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hii ya leo. Morrison awekewa ulinzi mzito Yanga, mapilato wa Yanga dhidi ya mapilato wa Simba, weka mbali na watoto. Morrison Chama wapewa majukumu maalum kuiua Yanga. Mchezo ni leo saa 11 kamili jioni. Na gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele limeandika vikosi vya timu zote mbili. Kwa upande wa Yanga ni Diarra, Juma, Mwamnyeto, Job Kibwana, Saido Bangala, Aucho, Faride, Faisal na Mayele, huku upande wa Simba ni Manula, Onyango, Kapombe, Inonga, Zimbwe, Mkude, Kanoti, Mugalu, Sako, Chama, Morrison. Undani wa taarifa hizi unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion, lakini pia Champion likiandika hapa pointi 41 kwa Simba, wakati Yanga wakiwa na pointi 54. Hii ni vita ya kusaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti Champion linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo, siku ya Jumamosi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.